Kupitia application ya Dada wa Taifa imeweza kufunguka juu ya kile ambacho kimemkuta Masha Love pamoja na wenzie baada ya kukamatwa na polisi. Sasa unaambiwa bwana Dada Mange ameweza kutoa exclusive, wale ambao mlikuwa hamjui kwa nini Masha amekamatwa. Unaambiwa Masha si mnajua Masha ni anajiita mwenyewe ni kiranja, alafu ana watoto wake ambao mara nyingi amekuwa akijiposti kwenye mitandao ya kijamii akiwa anakatika, anacheza na nini, anacheza chura ile. Sasa kilichokuja kumkuta bwana Masha Love ni kwenda kutoa maelezo kwamba kwa nini amekuwa akifanya vitu kama vile, na ile imepelekea moja kwa moja kuweza kuhisiwa ama kushukiwa huenda kwa namna moja ama nyingine anawauza wale watoto, kwa sababu sio kitu rahisi wala sio kawaida mtu kuwachukua tu wasichana kuwakatikisha ovyo ovyo, na sidhani kama serikali inapenda ama inapendezwa kuona vitu vya vile vikiendelea hasa kwenye mitandao ya kijamii, kuonesha kwamba kuna kama biashara nyingine tofauti na hizo kutangaza masabuni na nini zinazoendelea behind. Na ndio maana serikali pia iliweza kumkamata mwanakaka mwingine ambaye anaishi Zanzibar alionekana akikatika mauno kweli kweli, ikamkamata aende akatoe maelezo kwa anaitwa Mauzinde huyo jamaa. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba serikali iko serious na haicheki na watu ambao wanaonekana wanapotosha jamii kwa namna moja ama nyingine. Sasa nimekuletea bwana, siku moja moja tunapitia katika app ya Dada ili tuweze kuona nini kinachoendelea huko. Nimejaribu kupitia ili kuweza kufukunyua kujua kuhusiana na hii issue ya Masha Love kuweza kukamatwa. Hapa namzungumzia Masha pamoja na Rashida Wanjara na Jike Shupa, hawa wote wameweza kudakwa. Na mimi nitakusomea kama ambavyo imeandikwa kwenye ukurasa wa Mange Kimambi ili uweze kupata mwangaza kwamba kitu gani kinachoendelea basi kwa hawa wadada. Na kabla sijaanza kukusomea nikukumbushe tu Masha Love ni mwanamke ambaye amejitoa akili kweli kweli, wote nafikiri mnafahamu, na kipindi anaanza kufahamika ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa na urafiki wa karibu sana na Gigy Money, na kama mnakumbuka Gigy Money naye alianzaga katika njia kama hizi hizi kuhakikisha anapata jina, na alipokuja kulipata jina akajitahidi kuachana na hizi mambo, lakini mwisho wake jina lake bado liko katika sehemu ile ile uchafu, japokuwa mwenyewe ameshaamua kujisafisha kwa kiasi kikubwa. Sasa tunaona Masha Love naye pia amejitahidi kufuata nyayo hizo, pengine anatafuta jina ama nini, sisi hatuwezi kujua. Sasa ngoja tusome alichokiandika dada yake, dada wa taifa hapa, ili tuweze kujua nini kimehappen huko. Haya, tuanze na Rashida. Rashida amekamatwa Jumamosi akiwa Msizwa Lounge, yani hapa navyowaambia gari ya Rashida mpaka sasa hivi bado imepaki hapo Msizwa Lounge. Kosa alilokamatwa nalo ni hayo mambo ya kuuza watu. Masha naye, mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba hizi ni bado wanashukiwa, sio kwamba ndo tayari wameshakutwa na hatia moja kwa moja. Unaambiwa sasa Masha Love na yeye amekamatwa kwenye nyumba yake ambayo iko Mikocheni. Unaambiwa Masha huko ni kama anawauza wasichana hivi, maana humo ndani wanaume kuona wanawake wakicheza, wakikalia chupa, wakifanya mambo ya ajabu ajabu, ndio imekuwa desturi yake. Sasa unaambiwa humo ni laana tupu, ndio Masha amekamatiwa humo ndani. Kwa kifupi ni hizi badhara zao za kuuza watu. Watu wengi hawajui wapo kituo gani. Hawa wote wako hapo Central. So kama ndugu yako ama ndugu zao wanawatafuta, basi wajue wako Central, na simu wamenyang'anywa na zimefunguliwa, wanapatiwa network nzima ya wateja wao. Kwa hivyo na unaambiwa kwamba walikuwa wanafuatiliwa muda mrefu sana, finally wamekamatwa. Kwa hivyo hizo ndo shutuma ambazo wanashutumiwa watu hawa kwa vitu ambavyo wamekuwa wakiendelea kuvifanya na wanaposti, yani ilikuwa wako huru kabisa kuposti wanachojisikia, wakiwa wamesahau kabisa kwamba nchi yetu ina sheria, nchi yetu ina viongozi, na nchi yetu pia ina watu ambao wana heshima zao kuweza kuona vitu vya design ambavyo wao wamekuwa wakivifanya. Hapa namzungumzia Masha ambaye ukipita katika ukurasa wake wa Instagram basi huwezi kukosa kuona hao watoto wake ambao mwenyewe anaita watoto wengi, akiwa amejipanga nao wote wanacheza chura hapo, kila mmoja akirusha makalio yake vile anavyoona anaweza kwa ustadi wa hali ya juu. Sasa leo limewakuta jambo, acha tuendelee kusubiri tuone nini kitakuja kuwakuta basi, ama ni kitu gani ama mashtaka gani watakuja kukutwa nayo kwamba ni kweli wanayafanya, na huenda pia ikawa wao mambo yao ya sanaa na kiki yakawa yamewaponza, huenda hawajihusishi kabisa na hayo masuala, lakini kwa kuwa ni watu wa makiki na nini, so vitu vingine vinafanywa unaweza ukafikiri ni kweli, lakini kumbe watu wapo katika kuhakikisha wanatengeneza jina. Sasa mpaka sasa hivi hapa mambo yanayoendelea kwenye ukurasa wa Masha Love, Posti ya mwisho ni siku 3 zilizopita, ikimuonyesha mwanadada akiwa juu ya meza anatikisa uno kweli kweli, yani hatari kabisa. Lakini pia mpaka leo hajaposti chochote, hii kumaanisha kwamba hanayo simu yake hana, na kinachofuata ni yeye kuendelea kusubiri uchunguzi uweze kukamilika. Nitakutumia moja kati ya nitakuonesha moja kati ya clip ambayo Masha huwa anafanya vile vitu ambavyo wao huwa wanavifanya basi, na mara nyingine wamekuwa wakichukuliwa na wasanii wa Singeli kwa ajili ya kwenda kuperform stejini. Kama unavyojua bwana, mambo anayoyafanya Masha Love ndio yale ambayo watu wa Singeli wamekuwa wakiyafanya. Sasa utaona katika hiyo clip aidha imeshapita ama itakuja mbele, ili uweze kuelewa ni nini basi ambacho Masha kimemfanya ama kimemponza yeye kuweza kukamatwa. Lakini mpaka sasa hivi hatuna update yoyote juu ya kile ambacho kinaendelea huko kwa Masha Love. Kwa mimi naamini kabisa kama sheria itachukua mkondo wake, basi huenda vitu kama hivi vikapungua kwa asilimia kubwa sana kwenye jamii yetu, kwa sababu mwisho wa siku watu wanaona kazi za kufanya mjini ndo hizi. Sasa kama ni kweli wanafanya vitu hivi vya hovyo, basi itakuwa inaharibu wasichana wengi sana. Sasa ni heri sheria ikafuata mkondo wake mapema sana ili kuweza kudhibiti vitu kama hivi visiweze kuendelea kutokea katika haya maisha yetu, maana da hii si sawa kabisa. Yani mtoto anatoka huko anaenda kwa Masha Love kukatika miuno, mwenyewe unajua mwanangu yuko kazini, kumbe yuko kwa Masha Love anacheza chura huko. Na mbaya zaidi wale watoto wote wanaonekana kabisa sura zao vizuri kabisa, hakuna cha kuficha sura wala nini hapo. Afu ni watoto wadogo wadogo, ukiangalia miaka 15, 17, 18, 20 ndio watoto ambao Masha Love anao kwa ajili ya kucheza chura. Jamani, hii ni aibu kiukweli, na mimi ningeshauri tu serikali ichukue hatua mapema sana kuweza kudhibiti hivi vitu, kwa sababu mwisho wa siku watoto wa kike wataanza kuona kumbe ni kawaida bwana, hakuna shida, mbona kuna watu wanafanya hivi vitu mtandaoni alafu ni fresh tu. Kwa hiyo kama serikali itadhibiti hii issue mapema, basi huenda ikawa tukawa tumeokoa jahazi kwa kiasi kikubwa sana sana sana, watoto wasiendelee kuharibika, watoto wa kike wakaingia huko, na huo ndo mwanzo wa kudanga na kuuza miili huo. Sasa kama tukiwachekea ama tukivichekea vitu kama hivi, basi mwisho wa siku itakuja kuleta dhama, itakuja kuleta shida. Sasa mimi sina la ziada, lakini kikubwa ni kusihi tu endelee kuhakikisha una subscribe, una like, una share pamoja na kucomment. Na wale wapenzi wa simulizi, tunaendelea na episodes zetu katika kurasa zetu mbalimbali za YouTube ikiwemo ya The Third Simulizi, lakini pia nitakuletea page nyingine ambayo pia inadili na simulizi ili uweze kujua ama uweze kufuatilia kufuatana na sisi kwa ukaribu zaidi katika channels zetu mbalimbali. Lakini wapenzi wa filamu na nyinyi pia hatujawacha nyuma, tutakuletea pia uweze kujua channel yetu kwa ajili ya filamu ambayo hiyo itakupa burudani kweli kweli. Mimi sina la ziada na tukutane tu wakati mwingine. Bye bye.